Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo ni kutafsiri maandiko. Sasa tuanze moja kwa moja, nianze na utangulizi. Nimekwisha kuomba, naanza na utangulizi. Ndugu zangu, niseme hakuna kipindi chochote ambacho kanisa la Yesu Kristo limepita katika changamoto kubwa leo kubaki katika viwango vya kibiblia na viwango vya usafi na viwango vya kweli na utakatifu kama leo. Kanisa limepita kwenye changamoto nzito, na tunaona linaondoka kwenye reli kwa sababu za hizi changamoto ambazo nimezisema, na tunaona falsafa mbalimbali za kidunia zinajipenyeza kuliharibu kanisa la Yesu Kristo na mafunzo ya uongo kupitia vyombo vya habari kwenye matelevisheni, vyombo vya habari mbalimbali kwenye televisheni na namna ya vitabu. Kuna vitabu vinatungwa na watu wasiojua na magazeti na nadharia za shule mbalimbali kama vile evolution theory ambazo wanafundishwa watu chuo kikuu. Hizi zinajaribu kuua imani zetu, zote zinajaribu kuua imani zetu. Na sio hivyo tu, na mashambulizi kutoka ndani ya kanisa. Mashambulizi ya ndani ni mabaya zaidi. Mashambulizi kutoka ndani ya kanisa, yaani walimu na wahubiri wa uongo wanavyopotosha ujumbe wa neno la Mungu leo. Tutakuja kuona, nitatoa mifano hapa neno la Mungu linavyopotoshwa. Sasa na inasema hivi, kanisa la Afrika lina matatizo makubwa mawili. Wenzetu angalau nchi za magharibi, kanisa la Afrika lina matatizo makubwa mawili. Moja ni tatizo la kutafsiri Biblia, hilo la kwanza. Pili, wana tatizo la maongozi, na haya mawili yanazaa imani za uongo. Kutokujua kutafsiri Biblia vizuri na kutokujua maongozi, haya mawili ni mama, ni mzazi wa imani za uongo ambazo zinatusumbua. Ninyi mashahidi katika jiji letu la Dar es Salaam. Sasa mstari wetu mkuu sijausoma, naomba mtu anisaidie. Mstari wetu mkuu wa kuweza kufundisha somo hili ni Timotheo wa pili 2:15. Naomba tusome huo mstari. Huo ndio mstari mkuu katika somo la kutafsiri maandiko. Nisaidie au nisome mwenyewe, nisaidie. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Na hata kwenye notes nimeweka huko, ndio nimeweka kwenye somo tafsiri Biblia, nimeandika huko mstari. Timotheo wa pili.
Biblia inasema Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, tenda kazi asiye na sababu ya kutayari, ukilitumia kwa uhalali neno la Mungu, neno la kweli.
Ukilitumia kwa halali neno la kweli, dividing the word of God, correctly dividing the word of God, tukiligawanya, tukiwalisha watu neno la Mungu kwa usahihi, kwa usahihi, tumia neno la Mungu kwa usahihi. Leo tunashuhudia watu wanavyolipotosha neno la Mungu, wanalitumia.
Mifano mbalimbali ya majanga ya upotoshaji ama matumizi mabaya ama tafasiri mbaya ya neno la Mungu. Nikupe baadhi ya mifano. Nianze kutaja mfano moja moja. Shetani alinukuu vibaya Mwanzo 3 mstari wa kwanza, mstari wa 4 na wa 5. Shetani alinukuu vibaya Mwanzo 3 mstari wa 15 pale alinukuu kwa kusema ati hivi ndivyo Bwana Mungu alivyosema. Na baadaye kwa sababu alikuwa anasema ni yule mwanamke ambaye hakupewa maagizo, maagizo yote alipewa Adam, Adam ndiye alimsimulia mke wake. Sasa shetani alinukuu vibaya Mwanzo 3 mstari wa kwanza, mstari wa 4 hadi wa 5 kutoka kwenye Mwanzo 2 mstari wa 15 hadi wa 17. Mwanzo 2 mstari wa 15 hadi wa 17 ndio maneno sahihi ambayo Mungu alisema. Alisema matunda yote katika bustani ya Edeni waweza kula, lakini mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya usile, na utakapokula hakika hakika utakufa. Sasa yeye akanukuu hapo kwenye vibaya kwa upotoshaji. Alifanya tendo hili ili shetani kwa upotoshaji alipokuwa anamjaribu Bwana Yesu. Shetani alinukuu vibaya Zaburi ya 91 mstari wa 11 hadi wa 12 katika Mathayo 4 mstari wa 5 hadi wa 6. Alinukuu vibaya. Hakuchukulia katika muktadha, context. Alikuwa anampotosha Bwana Yesu, lakini sasa Bwana Yesu alikuwa anajua maandiko, ndio maana alimshinda. Tatu. Dhehebu fulani limediriki kusema lile tunda katika bustani ya Edeni lililokatazwa na Mungu ni tendo la ndoa. Kwa hiyo wakasema hivi, shetani alizini kwanza na Hawa. Shetani alizini kwanza na Hawa kabla ya Adamu. Jamani, sikilizeni na nisitaki kulitaja hilo dhehebu, lipo na hapa Tanzania, kwamba wanasema lile tunda pale kwenye bustani ya Edeni ilikuwa ni tendo la ndoa. Jamani, ndio maana tunasema kusoma, kujifunza Biblia, ndio kujifunza Biblia. Unapojifunza kuna lugha mbili, lugha ya kawaida na lugha ya mafumbo. Sasa wenyewe wamesema hivi, hilo dhehebu kwamba lile tunda halikuwa tunda halisi, bali ilikuwa ni zinaa, ni tendo la ndoa. Wakasahau tamko la Mungu la baraka alipomuumba Hawa na Adamu katika Mwanzo 1 mstari wa 28 alisema zaeni, aliwabariki akasema zaeni mkaijaze dunia kama ilivyokuwako awali. Haya mambo ni magumu sana kuna nini, lakini neno la Kiingereza linasema replenish. Replenish maana yake uijaze dunia kama awali. Dunia iliwahi kujazwa kama kabla Adamu hajaja, lakini hayo niache, hayo ni vitu nikianza kuchokoza huko itazalisha maswali mengi. Kanisani Manzese wamelizoea hili hawawezi kunani. Sasa nisikilize. Kwa hiyo wakasahau ile baraka ya kwamba Mungu ameagiza wakazae. Kuzaa ni mume na mke, sio madhehebu mengine tena yameleta matatizo leo ya ndoa ya jinsia moja. Ndoa ya jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume, mwanamke kwa mwanamke, wanasagana. Wanaume tunaita wanawake kusagana lesbian kwa Kiingereza, alafu mwanaume homosexual, if I'm not mistaken. Sasa nisikilize, na kama tungefanya mambo ya namna hii, je, hivi leo ulimwengu ungejaa? Juzi Senate ya Marekani, Marekani na mabunge mawili, bunge la kitaifa na bunge la Senate. Bunge la Senate wametunga sheria, wamepeleka kwenye bunge la kitaifa, wametunga sheria ya ndoa ya jinsia moja.
Sisi wahubiri tumekuja tukapata kwenu vitu vya roho. Je, ni vibaya tukavuna kutoka kwenu vya mwilini? Na hata kanisa letu la Kigogo zamani liliingiliwa na fundisho hili, wahubiri walitoka Kigoma. Na angalia kwa zamani zile simu zilikuwa matatizo, mpaka Askofu Lazaro apewe taarifa kule Moshi. Kanisa mpaka mzee mmoja wa kanisa alipokuja akasema mafundisho namna gani haya? Nisikilize, nisikilize, nisikilize. Hapa Paulo anaongea juu ya kutunzwa kwa watumishi wa Mungu. Soma muktadha wa maandiko pale. Anayehudumia madhabahuni hula vya madhabahuni. Sasa anaongea jinsi ya kuwatunza watumishi wa Mungu. Ni juu ya washirika, ni juu ya waamini ambao wanapewa vitu vya kiroho na watumishi wao, na wao vile vile wawatunze watumishi wao. Haongelei mambo ya zinaa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naendelea kutoa mifano. Mhubiri mmoja tano. Mhubiri mmoja ni mzungu, tena huyu ni mzungu. Nisema matatizo kwa kuna wazungu wana matatizo. Mhubiri mmoja mzungu akihubiri kanisani alimshikilia nyoka mwenye sumu kali na kuonyesha mfano katika Marko 16:16, hata tukishika vitu vyenye na tukishika na kunywa kwamba hakitatudhuru. Kwa hiyo akaja na nyoka madhabahuni hapa siku ya Jumapili. Huyo mzungu alikuwa anahubiri, anaonyesha mfano, kielelezo kwa washirika wake kwamba ukishika Waamini wanakula mwili halisi wa Kristo na kunywa damu halisi ya Kristo wanaposhiriki meza ya Bwana. Fundisho hilo hilo leo limeenea kwenye madhehebu makubwa kabisa. Wanasema unapofundisha, unaposhiriki meza ya Bwana, yani muujiza unatendeka. Inakuwa ni mwili, ule mkate unakuwa ni mwili halisi wa Yesu, na ile juisi inabadilika miraculous, inakuwa ni damu halisi ya Kristo. Wanaita transubstantiation. Transubstantiation. Lutheran wao wanasema consubstantiation. Wanaamini wanasema hapana, haiwi mwili halisi wala damu halisi, ila wanasema kwamba consubstantiation, kwamba Yesu anakuwepo kihalisi kwenye ile meza ya Bwana. Yesu huwa anahudhuria kihalisi. Most of Protestant. Sasa na wewe ujue tuko wapi? Wanaita commemoration. Wanasema ile ule mkate na ile juisi ni symbolic, ni alama. Sasa sijui sisi tuko wapi? Wewe utaamua uko kwenye transubstantiation au consubstantiation au commemoration. Wanasema zile elementi ni viwakilishi vya mwili wa Yesu na damu ya Yesu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Wewe uko wapi? Unataka nikutajie kwa sababu mimi kwa Assembly? Unataka nikutajie? Hapana. Unajifunza hapa na wewe akili yako inaamua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya. Mfano wa nianze. Mhubiri mmoja alisema ni halali kuoa house girl. Nilimkuta pale Ubungo. Alikuwa anagawa tracts Ubungo kabla flyover haijajengwa. Alikuwa anagawa nani tracts. Mhubiri mmoja tena ni Mtanzania. Ni Mtanzania hapa. Simtaji jina lake, alikuwa pale Ubungo nilimkuta. Anasema hivi, ni halali kuoa house girl, wasichana wa kazi ni halali yetu sisi watumishi kuoa wasichana wa kazi. Akisema Abraham alimuoa Hajiri, sio Abraham tu, na hata Yakobo alimuoa Lea, na walikuwa wanapewa wajakazi, na wale wajakazi wawili wa Lea na wa nani? Lea na nani yule wale ambaye ni ndugu? Rahel alipewa mjakazi, Lea alipewa mjakazi. Kwa hiyo baadaye naye akawa. Kwa hiyo akatumia hayo maandiko kwamba ni halali kuoa wake wengi. Mhubiri mmoja wa Tanzania. Mwisho kabisa wa mfano. Wengine wakitumia Wakorintho wa kwanza 3:21. Wakorintho wa kwanza 3:21, wakawa wanang'ang'ania sanduku la pesa. Briefcase ya pesa. Ukisoma ile Wakorintho wa kwanza 3:21 inasema vitu vyote ni vya kwetu. Vyote ni vya kwetu. Kwa hiyo wakati huyu anavuta briefcase ina pesa, imejaa pesa. Anavuta huku, huyu anasema kuna huyu anavuta huku, na huyu wanaling'ang'ania, ni mzozo, wanasema vyote ni vya kwetu. Jamani, soma muktadha pale. Soma, yaani wanang'ang'ania pesa ya mtu. Pesa hupatikana kwa kufanya kazi. Fanya kazi upate pesa. Using'ang'anie, yaani watu wanatumia hela mtu sio halali. Wanang'ang'ania briefcase la mtu, wanasema vyote ni vya kwetu. Wakorintho wa kwanza 3:21. Hiyo ni baadhi ya mifano. Sasa katika utangulizi pia kuna maneno muhimu yanayotumika kwenye kozi hii. Huwa kuna maneno muhimu sana. Niyataje baadhi, yanahitaji kuelezewa, lakini kwa sababu muda umekwenda, nitaje tu. Yapo kama 10 hivi. Nimechagua maneno 10. Inaitwa illumination, yani kuangaziwa. Illumination au kuangaziwa ni kazi ya Mungu ndani ya moyo wa mwamini inayomsaidia kuelewa na kutumia Biblia kwa ajili ya maisha yake.
Kuondoa pazia kama kwenye madirisha au kwenye nyumba, ukiwa uweka dirisha huwezi kuona kilicho nje ya dirisha. Kwa hiyo ili uone ni lazima uondoe dirisha, ndio unaweza kuona kilichopo. Sasa ufunuo ni kuondoa pazia, na hii ni kazi ya Mungu. Na ufunuo huwa uko mara nyingi, na ufunuo hauendelei. Kwa unasema nimefunuliwa, mara kwa wanasema nimefunuliwa, nimefunuliwa nikaanza kujenga nini, na waambieni leteni nywele kwenye vyungu vya siri, nimefunuliwa, nimefunuliwa, leteni mchanga, nimefunuliwa, sijui leteni kitu gani. Ufunuo, the Bible is a complete revelation. Zamani ufunuo, Mungu alipomuumba mwanadamu tulikuwa tunaita progressive revelation. Mungu alikuwa anafunua hatua kwa hatua mpaka ukamilifu alipokuja mwana wake. Na ufunuo huwa uko kwa namna mbili, tunaita general revelation na special revelation. General revelation ni ile Mungu alifunua kwamba yeye yupo. Kuna maandiko mengi hata ukisoma Warumi sura ya kwanza, alijifunua, alijithibitisha kwa vizazi vyote. Watu tu wanakaidi na dhamiri zetu zinatushtaki. Mungu amejifunua kwamba yeye yupo. Asi uumbaji huu unatangaza kwamba Mungu yupo. Hiyo inaitwa ufunuo wa kawaida, general revelation, kwamba Mungu yupo. Lakini specific au special revelation iko katika mwana wake, incarnation, kufanyika mwili. Yesu alipofanyika mwili ni ufunuo wa Mungu maalum kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Haleluya! Haya maneno utayakuta. Sasa tunaendelea. Neno lingine inspiration, yani uvuvio. Ayubu 32 mstari wa 8, Timotheo wa pili 3:16. Ningeweza kusema kwa Kiebrania na kwa Kilatini na kwa Kiebrania na kwa Kiyunani. Maana yake ni Mungu alipupulizia pumzi wakati waandishi wale wa awali. Na tunaposema inspiration, kuvuviwa, tunayo maana yale waandishi wa awali, autographa, wale ambao walishika kalamu kuandika Biblia, sio wale waliokopi manuscript, original manuscript, walioandika original manuscript, kama vile Paulo, kama vile nani, vitabu vyote walioandika wale ndio tunasema walivuviwa. Sisi hatuvuviwi, sisi tunaangaziwa kuelewa uvuvio waliovuviwa kina Paulo. Mtu anasema mimi nimevuviwa. Hapana. The inspiration, uvuvio ni kwa waandishi wa kwanza walioshika kalamu kuandika maneno ya Mungu ya kwanza. Na tunajua wale waliosoma chuo ya Biblia, baadaye yale magogo yalikuwa yanachakaa, wanahamisha wale marabi, wanaandika ili neno la Mungu lisitoweke duniani. Na leo hivi tunaliandika katika ilipogunduliwa printing machine ya Ujerumani, na leo Biblia iko kwenye soft copy leo. Sasa hao wenye soft copy na hao walio makopi kutoka kwenye original manuscript, hawa hawajavuviwa. Waliovuviwa ni wale walioshika kalamu kuandika maandiko ya kwanza ya Biblia. Tuendelee. Kozi hii ni nzuri sana, utaifurahia, nakwambia. I promise you. Wazungu wanaposema ukiona jambo la kweli wanasema promise you, promise you. I promise you. Hili somo ni miongoni mwa masomo bora sana yaliyosaumiwa. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Niseme nisiseme? Haya, neno lingine tutalikuta. Nimalizie hapa. Tutalikuta inaitwa autographa. Autographa ni makala ama ni maandishi ya kwanza ya kitabu cha Biblia kilichoandikwa na mwandishi mwenyewe wa kwanza wa Biblia. Autograph ndio ambayo nilikuwa nazungumza zile maandishi autograph. Ni yale ambayo yaliandikwa na wenyewe kabisa walipovuviwa. Autograph ni maandishi ya kwanza na mwandishi wa kwanza, sio wale waliokopi baadaye marabi wa Israeli. Haya, kuna vitu tutakuta veko viko hivyo kwa Kiingereza veko, lakini ina maana maneno yote yamevuviwa sawa. Imani ya kwamba kila neno katika Biblia limevuviwa katika